Nikijua wewe ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Dosa, kwa upande wako hebu niambie.
Na mara nyingi baba anaposema, anapotoa amri kwa mtoto wake, watoto lazima waifuate. Sisi tumeamrishwa, sisi tumeambiwa tuchange, tutachanga, lakini kwa maslahi ya mpira wetu msimu ujao lazima kanuni zibadilike ili tuje kulinda ligi yetu Lugano. Namna ya kupendekeza kanuni ambayo klabu yoyote itakayeshindwa kwenye mambo ya kiulevi, mambo ya utovu wa nidhamu yenye kuvuka mipaka, basi kuna haja tukaweka kipengele cha kikanuni kwamba klabu hii ama taasisi hii italazimika kutozwa pointi 3 mbele ya mpinzani wake kwa kufanya mambo kama haya. Hii nafikiri itatusaidia zaidi kwenye mpira wetu.
Kama
Naam.
Dosa,
Mambo vipi Lugano?
Safi, unaendeleaje?
Njema.
Mambo yanaenda?
Mungu mwema Lugano.
Bwana Dosa, mimi nimekupigia simu nikijua wewe ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga.
Hawanitaki Lugano.
Kwa nini hawakutaki?
Ukitumia neno la wanachama wanakataa.
Ah, kwa hiyo sio mwanachama.
Wanataka utumie neno tu ni shabiki tu.
Sawa, kwa hiyo sio mwanachama.
Lugano, tuendelee Lugano.
Sawa, tumalize kwanza hili. Kwa hujalipia kadi ya wanachama ndani ya klabu ya Yanga?
Lugano, kulipa ni siri.
Ah, lakini kama umelipa kwani kuna shida gani?
Ndio maana nikasema kulipa kadi ya wanachama ni siri.
Ila umelipa.
Mimi ni mwanachama Lugano.
Ila hawataki wewe mwanachama.
Baadhi ya watu Lugano.
Wewe mwanachama wa tawi gani?
Lugano, mimi ni mtoto wa tauni bwana.
Tawi gani?
Tawi la tauni.
Kuna tawi linaitwa tauni sehemu gani?
Lugano, mimi ndio shabiki pekee ambaye tawi langu linapatikana mjini Dar es Salaam, Tanzania.
ndio Na tawi mwenyekiti wewe mwenyewe na katibu mwenyewe na mweka hazina mwenyewe.
Tawi lina mwenyekiti, tawi lina mwenyewe, lina katibu Lugano.
Katibu na mwenyekiti ni nani na nani?
Mwenyekiti anaitwa Peter Mbawala, tawi la Bandari. Tuendelee Lugano.
Ah, kwa hiyo unalipia Bandari.
Tawi la mjini hilo, tawi la wajanja hilo.
Sawa. E bwana, mashabiki wa Yanga kwa upande wako kama shabiki na mwanachama ambaye upo kwenye tawi kabisa unalipia pesa. Dosa, kwa upande wako hebu niambie. Yanga kile kitendo ambacho walikifanya pale Meja General Isamuhyo, Jenerali Isamuhyo pale, binafsi umekipokeaje mara baada ya kutoka kwa faini sasa ya milioni 30? Unaona ni hela kubwa au ndogo?
Lugano, milioni 30 kubwa kwetu sisi. Milioni 30 sio kubwa kwa Yanga, sio kubwa kwa vilabu vingine. Ila mimi ninachoona adhabu ni ndogo kuliko hiyo pesa iliyotajwa.
Kwa Yanga, ukiwa shabiki wa Yanga unashauri kwamba Yanga itakiwa waongezewe mzigo mwingine wa adhabu?
Sio pesa.
Ndio.
Kuna adhabu inahitajika kufanyika, lakini sio pesa kwa hivi vilabu.
Ni adhabu gani ambayo unafikiri ingefaa?
Lugano, kuna adhabu ukizitoa hata tajiri na mapesa yake hawezi kuchangia.
Ndio.
Leo bodi ya ligi wangeweka kanuni, wangeweka sheria ya mtu akifanya mambo kama haya na katwa alama 3, tusingekuwa na haya mambo leo. Kwa hiyo kinachofanyika ni sawa sana kuisuta tu bodi ya ligi. Bodi ya ligi walipaswa kwenda mbele zaidi kuliko hiko walichokifanya.
Kwani milioni 30 kwa Yanga iwaumi?
Itawaumaje wakati wanaotoa ni mashabiki, sio klabu?
Kwa hiyo hizo pointi 3 zingewauma.
Kila mmoja angeumia Lugano. Mimi binafsi ningeumia na ningelia.
Kwa hiyo sasa kwa namna ambavyo adhabu imetolewa milioni 30 na mnachangiana kwenye mtandao, wewe hii na wewe umechanga au hujachanga?
Kila mtu atachanga kwa wakati wake Lugano, lakini kwa maslahi ya mpira wa miguu kuna namna bodi ya ligi wanapaswa kuboresha adhabu zao. Leo hiki kinachofanyika tunaweza tukasema kama ni matusi kwao, wameweka adhabu, mtoto analipa, lakini wangeweka adhabu nyingine ya mambo asingetokea. Mimi nafikiri kupitia hivi bodi ya ligi watajitafakari, watajitathmini kuona msimu ujao wanakuja na vipengele gani ili kuvimudu hivi vilabu vikubwa viwili katika nchi yetu. Vinginevyo soka letu litaendelea kuchafuka, taswira yetu ya kuwa nafasi ya 5 kwenye ubora wa Afrika itaendelea kuporomoka zaidi kwa haya mambo yanayofanyika kwenye mpira wetu.
Dosa, wewe unazungumzia kuhusiana na kanuni, unafikiri bodi ya ligi watakuwa na nguvu kweli ya kuhakikisha kanuni hizo zinatengenezwa au nao wanazihofia hizi timu kubwa?
Kwanza waweke, alafu ndio tutajadili hiyo mambo kwamba wataweza hawataweza, lakini lazima waweke, alafu tuone nguvu ya vilabu viwili watafanyaje baada ya kuwekwa hizo kanuni. Vinginevyo ni kama itakuwa kuwatonga maji kwenye kinu tu. Leo ukizungumzia ligi kuu ya NBC unazungumzia ligi inashika nafasi ya 5 kwa bara la Afrika. Maana hiyo taswira yake ni kubwa, na taswira hii haikupelekwa na mtu mwingine isipokuwa na Yanga na Simba mwenyewe. Kwa hiyo kuna namna wao wa kuilinda hii taswira, kuna namna ya wao kulinda ligi yetu kwa hadhi ambayo tumefika. Tukiwaacha kama hivi tulipopanda tumetumia muda mrefu, lakini tutaporomoka kwa wakati mmoja Lugano.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna tukio lingine linaweza ikatokea nje na tukio hili, kwa sababu Yanga wanaweza pia kulipa hizo pesa kwa hapo baadaye, na wanachama na mashabiki kwambia changieni hata 500 500 na ikafanikiwa.
Hofu yangu sio kwa Yanga tu, tunajua mila na desturi za vilabu vyetu viwili. Anachokifanya Doto na Kuru atakifanya, na mbaya zaidi yule atakayekuja kufanya kesho ndo atakufanya kitu cha ovyo zaidi ya hiki kilichofanyika. Ndio maana mimi kama mdau, mimi kama shabiki nikapendekeza kwenye maoni yangu, ikiwapendeza bodi ya ligi watafute namna ya kuweka adhabu ambazo zitakuwa ni vizuizi vigumu kuviruka kwa vilabu hivi vikubwa. Lakini kuhusiana na masuala ya pesa, Yanga na Simba pesa kwao sio tatizo Lugano, watachanga, watalipa na kesho na kesho kutwa watafanya tena mambo kama haya. Ndio hofu yangu.
Kwa hiyo ungewaambiaje sasa klabu ya Yanga kwa hiki ambacho wanakipata, wananufaika? Bila shaka hata mwenyewe ukiwa mwanachama unafurahi kwa sababu unanufaika na wewe pia kwenye katika, unawaambiaje waendelee hivyo hivyo mpaka kanuni zibadilike?
Lazima tuchange kwa sababu tumeshalazimishwa tuchange, na mara nyingi baba anapotoa amri kwa mtoto wake, watoto lazima waifuate. Sisi tumeamrishwa, sisi tumeambiwa tuchange, tutachanga, lakini kwa maslahi ya mpira wetu msimu ujao lazima kanuni zibadilike ili tuje kulinda ligi yetu Lugano.
Zibadilike, hebu itaje kanuni yenyewe utake ibadilikeje?
Lugano, nimezungumza kwenye masuala ya mapendekezo tu. Tutafute namna ya kupendekeza kanuni ambayo klabu yoyote itakayeshindwa kwenye mambo ya kiulozi, mambo ya utovu wa nidhamu yenye kuvuka mipaka, basi kuna haja tukaweka kipengele cha kikanuni kwamba klabu hii ama taasisi hii italazimika kutozwa pointi 3 mbele ya mpinzani wake kwa kufanya mambo kama haya. Hii nafikiri itatusaidia zaidi kwenye mpira wetu.
Kama pointi 3 bwana Dosa zitakuwa zinakosekana, tukisema rais wa klabu au mwenyekiti wa klabu anafungiwa, hii tutakuwa tumekaa pale pale au kutakuwa na addition nzuri? Kwa upande wako unaonaje hii tukisema ikionekana kuna masuala ya ulozi au kuna masuala ya kuvunja kanuni kubwa, itabidi watakaowajibika ni wenye viti au rais wa juu kabisa kumfungia mwaka mmoja, miezi 6 au miezi 3. Huoni kama hawa watakuwa wana uwezo wa kuambia vilabu kwa maana maofisa wao wasifanye urozi ambao wanaufanya?
Tunaweza tukamfungia, tunaweza tukamlipisha faini, lakini sasa tutamfungia kuingia wapi? Tutamfungia kuingia makao makuu yake ya klabu ama tutamfungia kufanya nini? Unaweza ukamfungia sijihusishe na mpira, lakini tutajuaje wakikaa faragha wakifanya mipango yao kuendeleza mipango ya timu? Mimi nafikiri hoja sahihi, jambo sahihi la kufanya kama bodi ya ligi, wapendekeze kanuni ambayo itaondolea pointi 3 vilabu hivi vikubwa. Lakini yote tukawafanya inaweza ikawa sahihi, lakini itakuwa ni kama tunatonga maji kwenye kinu Lugano.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Yanga, hii imekuumiza na hujaipenda?
Mimi sijafurahishwa na baadhi ya mambo ambayo kwenye mpira wa dunia hajawahi kutokea. Unajua, lazima ukubali Lugano kwamba sisi tunadukua tu mambo ya kimpira. Mpira tumeukuta kwa watu. Kwa hiyo kwenye kujifunza tunatakiwa tujifunze mambo mazuri na sio mambo mabaya. Kwenye jambo hili dunia nzima, nchi zote halija kufanya jambo kama hili. Hili ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna haja ya kuchukizwa, lakini kuna haja pia ya kukemea ili kesho na kesho kutwa jambo kama hili lisiendelee Lugano.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa viongozi wa Yanga kinachoendelea sasa hivi? Na kiongozi wa Yanga ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana yake kinachofanyika hivi, mwenyekiti anaviambia vilabu hili linawezekana likafanyika popote, na pia ni mjumbe wa FIFA kwenye mashindano. Kwa hiyo ni kama anatoa taarifa kwamba hata FIFA mkilifanya hili likawa fresh fresh hata huko kwa maana ya kwenye mashindano ya mataifa makubwa huko pia sio baya sana. Au wewe unalionaje hili?
Lugano, baba hakosolewe hadharani.
Baba
Baba hakosolewe hadharani Lugano.
Unataka umkosoe wapi?
Baba, mnakaa chumbani mnaelezana kwamba baba, hiki kitendo kilichofanyika sio kizuri. Kwa nafasi yako huenda familia ikaanguka zaidi ama ikachafuka zaidi Lugano.
Kwa hiyo wewe unasema kama shabiki wa Yanga una muda utatenga kwa ajili ya kuonana na Engineer Said?
Lugano, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Hujalijibu hilo lakini.
Mimi nikushukuru Lugano.
Kuna muda utatenga kuonana na Engineer Said ili angalau uongee naye kwa heshima kubwa na maoni yako yamfikie.
Mimi nafikiri nitafanya hivyo nikipata nafasi hiyo, ingawa sio rahisi, lakini kuna namna mambo kama yafanyike kifamilia zaidi ili tuambizane Lugano.
Ugumu unakuwa wapi Dosa? Ugumu utakuwa wapi?
Rais ana kazi nyingi Lugano, ana kazi ya kuhudumia kafu, ana kazi ya kuihudumia Yanga, ana kazi ya kuihudumia FIFA Lugano. Kwa hiyo ni lazima muda wa kumpata uwe ni mgumu kuliko sisi tunavyofikiria.
Kwa hiyo muda huo hata uwanjani ni Yanga wanapocheza na kuwa hayupo.
Ndio maana nikasema kwamba mambo haya ni ya kifamilia, lazima tukae nyumbani tuambizane.
Neno lako la mwisho Dosa, kwa kumalizia katika hili ambalo linafanyika sasa, kwa upande wako unasemaje?
Wananchi tuendelee kuchanga ili tukalipe adhabu ya milioni 30 Lugano.
Na unawahamasisha wananchi wakachange.
Tukachange kwa nguvu kubwa. Tuna milioni 10 mpaka sasa na 800,000, bado karibia milioni 20, yes, na something kidogo. Kwa hiyo kuna haja ya kuambia wananchi dunia nzima kwamba hili ni jambo letu na limetokea kwenye familia yetu na limelinda taswira fulani. Kwa hiyo kuna haja ya sisi tukapambana, tukalichanga, tukalimaliza. Lakini pia niwakumbushe baadhi ya mashabiki na wanashabiki wote kwamba jambo kama hili duniani halija kutokea zaidi ya kwetu sisi, ila yote kwa yote tuendelee kuchanga Lugano.
Lakini Dosa, nasubiri kuona ule muamala ambao utakuwa umeutoa ule, na mimi nione kwamba umetuma na wewe au ni maneno tu.
Lugano, mimi sina benki na ile mambo inalipiwa kwa benki bwana, ni benki ya namba sina.
Sawa, hata kwa simu, hata kwa chochote kile, kuna kile ukishalipa, kuna karatasi na baki, wewe nipigie picha, ambia bwana nishalipa.
Nitafuata utaratibu, nitaulizia utaratibu wa kulipa kawaida kwa wakala. Nikifanikiwa nitakwambia Lugano.
Kuna message ambayo inarudi kwako, nitumie, ambia bwana Dosa nimelipa. Hii itakuwa ni story nzuri sana ili wajue kwamba wewe ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Kwani wewe una mashaka kwamba mimi sio mwanachama?
Mashaka yangu ni kwamba hawawezi kukubalia kwa kutoa vitu ambavyo vimenyoka kama hivi Dosa, ukaongea ukweli juu ya kutetea mpira wako.
Lugano, kuna watu Mungu anawaleta kama zawadi kwenye dunia.
Na wewe ni mmoja wapo.
Mimi nimeletwa kama zawadi kwenye ukombozi.
Zawadi kwenye upande wa Simba au wa Yanga?
Lugano, mimi familia yangu ni Yanga Lugano.
Ako Yanga wanajivunia zawadi hiyo ambao wameipata sasa.
Na hawawezi wakaipoteza wala hawawezi wakaitupa.
Bwana, nikushukuru sana Dosa.
Asante sana, tupo pamoja Lugano.
Haina shida.
Okay.
Ni mwanachama wa wananchi Yanga, Dosa almaarufu kama Dosa, akizungumza kuhusiana na jinsi binafsi alivyopokea maagizo kutoka ndani ya klabu ya Yanga ya kuchangia pesa ili patikane ya kulipa faini kwa klabu ya Yanga ili iondokane na adhabu ambayo imepewa kutokana na kutumia vyumba kwa maana visivyo rasmi kwa ajili ya kubadilisha nguo. Yanga akatoka nje kabisa ya eneo la uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, wakaenda kwenye nyumba ya jirani huko ambako wanaita jumba la dhahabu, ambako walienda kubadilishia nguo na mambo mengine yakafanyika huko. Lakini mwisho wa siku bodi ya ligi wao wametoa adhabu kali ya milioni 30 kama faini kwa klabu ya Yanga, na mwisho wa siku Yanga wanatakiwa kulipa hiyo pesa. Sasa mchango unaoendelea ndani ya klabu ya Simba ni posti, ndani ya klabu ya Yanga ni posti kuhusiana na kulipa hilo deni ili wanachama walipe hiyo pesa, na mzigo umerushiwa kwa wanachama ili sasa Mapenzi yao yahusike kwenda kuifanya nini, kuichangia klabu yao kwa kile ambacho kimefanyika. Hapo ndipo tunazungumzia nguvu ya wanachama. Ingekuwa ni maji tungesema nguvu ya mamba kumai, yaani nguvu ya mamba iko kwenye maji, na nguvu ya Yanga na Simba ziko kwa wanachama. Na sasa kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni kuwavuta wanachama wachangie ili mambo yaende sawa sawa. Mwanachama wa klabu ya Young Africans Dosa anazungumza kuhusiana na